Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Tusikilize nia za misa kwa siku hii ya leo. Catherine and Dirango's family thanks God for many graces and blessings He has showered to them. They pray for the gift of the Holy Spirit upon each one of them. They pray for good health, especially for Lucy, who has gone through stomach operation. We pray to God to heal her and all in the hospitals due to various diseases. We pray for the church leaders, clergy and non-clergy, Holy Spirit to intervene for them to be strong in their service. We pray for the souls of the faithful departed in the family, church, and in the world. May God forgive them their sins and may their souls rest in peace. Louise Bose prays for her daughter Gladys as she marks her birthday today. She prays for God's protection and guidance, healing upon her, and blessings in all her heart's desires. Jumuiya ya Mary Immaculata wanapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha, kumtumikia Mungu. Wanapenda kuwaombea maaskofu, mapadri, watawa na waumini wote. Wanataka kusali kwa ajili ya familia zao, watoto, ili Mungu aendelee kuwafanya watoto wema, vile vile kuomba kuepusha janga kutoka dunia. Ndugu zangu, leo ni siku kuu, sherehe ya Pentekoste, yani Roho Mtakatifu ameshuka juu ya mitume Bikira Maria. Leo vile vile ni kuzaliwa kwa Kanisa Takatifu Katoliki. Bila Roho Mtakatifu hatuna kanisa, kama tutakavyosikiliza katika masomo yetu jinsi tulivyojaliwa mapaji za Roho Mtakatifu, sisi nasi tayari tumepokea kupitia ubatizo wetu. Tumwombe Mungu atufanye wafuasi hodari kama mitume walivyofanywa kupitia kupokea mapaji za Roho Mtakatifu. Tuvitumie vipaji vyetu, tuzitumie karama zetu kwa manufaa yetu, kwa manufaa ya kanisa na wengine, kama tutakavyosikiliza katika somo la kwanza. Vile vile katika hali zote kujaliwa kuendelea kuchochea neema na baraka za Mwenyezi Mungu kupitia masakramenti mbalimbali, hasa kutumia sakramenti ya kitubio kama tutakavyosikiliza katika Injili ya leo. Kabla ya kumkaribisha Kristo mioyoni mwetu, kwanza tujute dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu.
Kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mno, nimekosa sana, nimekosa sana.
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mwenye Heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Ndiyo maana nakuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu, mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, E Bwana Yesu Kristo, mwana wa pekee, E Bwana Mungu, mwana-kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za dunia, utuhurumie.
Ewe mwenye kuondoa dhambi za dunia, pokea ombi letu. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako mkuu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. Ee Mungu, wewe unalitakasa kanisa lako lote lililo kati ya makabila na mataifa yote kwa fumbo la sikukuu ya leo. Eneza mapaji ya Roho Mtakatifu popote duniani, na zile karama ulizozitoa tangu mwanzo wa kuhubiriwa Injili hata sasa uzieneze kwa juhudi ya waamini wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Wote wamejazwa Roho Mtakatifu na wakaanza kusema lugha nyingine. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku ya Pentekoste ilipowadia, wote walikuwapo mahali pamoja. Mara uvumi ulitoka mbinguni kama upepo mkali, ukaijaza nyumba yote walimokaa. Na ndimi kama za moto zikawatokea, zikagawanyika na kutua kwa kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu na wakaanza kusema lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kunena. Huko Yerusalemu walikaa Wayahudi, watu wacha Mungu wa kila taifa lililoko chini ya mbingu. Basi uvumi huu ulipotukia, wengi walikutana, wakashikwa na mshangao kwa sababu kila mmoja wao aliwasikia wanasema lugha yake mwenyewe. Wote walishtuka na kwa mshangao waliulizana, hao wote wanaosema si wa Galilaya? Kwa namna gani kila mmoja wetu anaisikia lugha aliyozaliwa nayo? Sisi Waparthi, Wamedia, Waelami, nasi tukao Mesopotamia, Yudea na Kapadokia, Ponto na Asia, Filigia na Pamfilia, Misri na wilaya za Libya kuelekea Kirene, pia wageni waliotoka Roma, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, sote tunawasikia wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Bwana, umtume Roho wako na uufanye upya uso wa nchi.
Bwana, utume Roho wako na ufanye upya uso wa nchi.
Bwana, umtume Roho wako na uufanye upya uso wa nchi.
Bwana, utume Roho wako na ufanye upya uso wa nchi.
Bwana, umtume Roho wako na ufanye upya uso wa nchi.
Katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, hakuna anayeweza kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Vipaji vya Roho ni mbalimbali, lakini Roho ni mmoja. Huduma ni mbalimbali, lakini Bwana ni mmoja. Matendo ni mbalimbali, lakini Mungu ni mmoja atendaye yote katika wote. Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa manufaa ya wote. Kristo ni kama mwili. Mwili ni mmoja wenye viungo vingi, lakini viungo vyote vya mwili huo, ijapo ni vingi, hufanya mwili mmoja. Kwa maana sisi sote tumebatizwa kwa Roho mmoja kuwa mwili mmoja, bila tofauti baina ya Wayahudi na Wagiriki, au baina ya watumwa na watu huru. Nasi sote tumenyweshwa Roho mmoja. Neno la Bwana. Sekwensia ya Roho Mtakatifu. Uje Roho Muumbaji, utazame roho zetu, jaza neema za mbinguni ndani ya viumbe vyako. E Bwana, Wako, washa moto wa mapendo ndani yao. Aleluya. Aleluya, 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 aleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako Ee Bwana.
Jioni ya siku ile ya kwanza ya juma alikuja Yesu akasimama katikati. Ingawa milango ya chumba walimokaa wafuasi ilikuwa imefungwa kwa kuwaogopa Wayahudi, akawaambia, amani iwe nanyi. Baada ya maneno hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Wafuasi wakafurahi walipomuona Bwana. Yesu akawaambia mara ya pili, amani iwe nanyi. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi. Baada ya maneno hayo, akawapulizia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Injili ya Bwana.
Ndugu zangu katika Bwana, tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Leo ni sherehe ya Pentekoste, sherehe ya kuzaliwa kwa kanisa letu. Pentekoste maana yake kwa lugha ya Kiyunani ni siku ya 50. Kama tukihesabu tangu Jumapili ya Pasaka mpaka leo, tayari kuna siku 50. Kwa hiyo ni Pentekoste, Roho Mtakatifu anawashukia juu ya mitume na Bikira Maria na akina mama kadha wa kadha, kama tulivyosikiliza katika somo la kwanza, akawaimarisha imani yao ili wale ambao walikuwa na hofu kwa sababu ya Wayahudi wamepata nguvu mpya, waliondolewa hofu, wakapata nguvu kwenda nje na kumtangaza Kristo kwa wengine. Pentekoste ina maana yake vile vile ya kwamba leo ndio ni siku katika Agano la Kale, kama tunavyosoma katika Kumbukumbu la katika kitabu cha Kutoka, siku yenyewe hawa Wanaisraeli walipewa amri za Mungu kutoka mlima Sinai. Vile vile ni siku ya kutoa Mungu shukrani, yani baada ya mavuno. Leo ni siku maalum, siku ya 50, kwenda mpaka Yerusalemu na kutoa shukrani, mavuno ya kwanza kwa Mungu ambaye amewabariki kwa mavuno ya kutosha. Katika somo la kwanza la leo, sisi tumeona Roho Mtakatifu Anashukia juu ya mitume kwa ishara ya ndimi za moto. Kwa ubatizo yule Roho Mtakatifu alimshukia juu ya Yesu Kristo katika ishara ya hua. Lakini kwa nini ndimi ya moto katika sikukuu ya Pentekoste? Kwa sababu kama tukiangalia katika Agano la Kale, kitabu cha Kutoka sura ya 19 aya 18, kabla ya kumpa Musa amri za Mungu, Mungu akajitokeza kwa matetemeko na ishara za moshi na moto. Vile vile kama tukiangalia maana ya moto katika maisha yetu ya kila siku, sisi tunafahamu moto unasafisha vitu. Je, dhahabu tunasafisha kwenye maji? Dhahabu inasafishwa kwenye moto. Vile vile wafinyanzi baada ya kutengeneza kitu anachotaka hampi mteja hivi, lakini anaweka wapi? Kwenye maji tena, anaweka kwenye tanuri ya moto, ili moto unaweza kuimarisha ule udongo uwe imara. Kwa hiyo moto unaimarisha vitu, upande mmoja kuimarisha, vile vile upande mwingine kulainisha vitu. Kwa mfano, fundi chuma kabla ya kugonga na kutengeneza upanga, jiko au vitu vingine, anatia chuma kwenye moto ipate moto wa kutosha, baadaye anagonga ili anaweza kutengeneza kitu anachotaka. Kwa hiyo moto upande mmoja unaimarisha, upande mwingine unailainisha kutengeneza kitu fundi chuma anachotaka. Kumbe ndugu zangu, ikiwa moto unafanya hivi kwa manufaa yetu kwa mambo mbalimbali, kama tunavyosikiliza katika Injili ya leo, Roho Mtakatifu vile vile anawajalia watoto wake, watoto wa kanisa, watoto wa Mungu, mapaji zake za Roho, ikiwa karama mbalimbali. Moja ni labda fundi wa ujenzi, mwingine ni fundi wa kuchoma, mwingine ni fundi kushona nguo, mwingine kuangalia jinsi ya kulima na kuboresha mboga mbalimbali. Mimi siwezi kufanya haya yote mtu mmoja, kuwa fundi chuma, fundi ujenzi, mkulima, mwalimu, daktari, kila mtu ana karama zake. Kumbe ndugu zangu, ikiwa hivi kila mtu amepata karama, kipaji maalum, isiyo mali yake, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo ni mali kwa kila mmoja, kwa manufaa ya kila mmoja, kama tulivyosikiliza katika somo la pili kwamba Mtakatifu Paulo amesema tumepewa karama za Roho Mtakatifu kwa manufaa ya sisi sote, siyo manufaa ya mtu mmoja tu ambaye amepokea. Tafadhali ndugu zangu, tujitahidi kuzitumia karama hizo, kuvitumia vipaji hivi kwa manufaa yetu, vile vile kwa manufaa ya wenzetu pia. Kama tukiangalia katika Agano la Kale, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya kwanza hadi 9, sisi tunaona mnara wa Babeli. Watu wa lugha moja walijaribu kujenga kwa kiburi kufika mpaka mbinguni, kumfikia Mungu kabisa. Lakini Mungu alipowaona kiburi chao akawaangusha, akawatawanya watu. Hivi sisi tunaona kuna lugha mbalimbali hapa duniani. Kwa hiyo mnara wa Babeli imeleta mafarakano kwa sababu ya kiburi, lakini Pentekoste ikawaunganisha watu wa lugha na kabila mbalimbali kuwa kundi moja katika Kristo, katika Roho Mtakatifu kwa uongozi wake. Watu wa kabila mbalimbali, watu wa lugha mbalimbali, watu wa nchi mbalimbali wanashiriki imani moja katika Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo ikiwa nasali kule Roma pamoja na Baba Mtakatifu au huko Asia, hapa Afrika au mahali pengine, sisi sote tunashiriki imani moja katika uongozi wa Roho Mtakatifu moja chini ya Yesu Kristo ambaye ni moja. Kumbe ndugu zangu, watu wa lugha na kabila mbali wameunganishwa kuwa Wakristo kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Vile vile leo ni siku kuu ya kuzaliwa kwa kanisa. Bila kanisa, bila Roho Mtakatifu hatuna kanisa. Sisi tunasherehekea sherehe tatu kubwa. Kubwa kabisa ni Pasaka, kufufuka kwake Yesu Kristo. Baadaye vile vile kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Leo ni kuzaliwa kwa kanisa. Tafadhali ndugu zangu, tuwe wana wa kanisa. Tayari tumefanywa kuwa wana wa kanisa kupitia ubatizo. Tumepewa mapaji za Roho Mtakatifu hasa kupitia sakramenti ya kipaimara. Tuwe wafuasi hodari, tuondoe hofu kutoka mioyo yetu. Tuwe tayari kumtangaza Kristo kwa wengine kama mitume walivyofanya, ili wengine pia waanze kumjua Kristo kupitia sisi. Tuwe wafuasi hodari, si kwa maneno tu, vile vile kwa matendo yetu mema, ili kama mitume na watakatifu wengine wengi tunaweza kuwa mashahidi wa fadhili za Roho Mtakatifu, mashahidi wa upendo, umoja, ushirikiano wa Utatu Mtakatifu, Mungu kabisa katika maisha yetu kama tunavyofanya sherehe ya Pentekoste. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ndugu zangu, kila mtu aliko, akiwa nyumbani, wengine hata nje ya kaunti yetu, wengine wanapenda kushiriki kupitia Facebook Live, tuendelee kusali pamoja kama Wakristo chini ya uongozi wa Yesu Kristo mwenyewe. Sasa tukiri imani yetu pamoja katika Mungu na kanisa lake. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu, kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Sala ya waamini. Ndugu zangu, tuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. E Mama yetu Maria, e Mama, usituache gizani, kwa mwana tuombe.
Kũhoya nĩ ũndũ wa kanitha.
Mwathani, tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa kanitha witũ mũtheru Gatoreki na ya Rekio thĩ yothe. Tũkĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũguo twambĩrĩria mwaka wa kanitha kwamũkĩra Roho Mũtheru, gũciarwo gwa kanitha. Nĩ tũrakũhoya wĩtĩkĩre kũrathima Baba Mũtheru, athikabu, abatĩrĩ, andũ a ciũngano na Akristiano othe. Na njĩra ya kwamũkĩra kĩheo kĩa Muoyo Mũtheru, tũtuĩke o ta ũguo nao arutwo mathire magĩtwara ndũmĩrĩri kũndũ guothe. Gĩtũhe wega waku nĩgetha na ithuĩ tũkinyie ndũmĩrĩri njega kũrĩ arĩa othe tũrĩtũnganaga nao na Mwathani ũtũigue.
E mama yetu Maria, sana e mama, usituache gizani, kwa mwana tuombe.
Bwana utusikie.
Aba Mlungu dafunya chafu chaitukuje idime dacha imbiri yako kwadineka ndigi kwadivika dimo dafunya chafu cha Bwana chafu chaendelea kunekwa nguma. Basi dalombe isanga ja msedu na vilongozi vake vose. Mlungu vineke ndigi rifuma kwako ili vidime kujiongoza kutokana na kulingana na mapenzi yako. Baba, twaja tukisema asante, maana wewe Mungu Mwenyezi unatushushia Roho Mtakatifu. Basi washushie hata na viongozi wetu ili waweze kutuongoza na kuweka ufisadi kando, na hasa waweze kujali maslahi ya wale ambao hasa wako chini kabisa na wale ambao wanaumia, waweze kuonja moto wako kupitia kwao. E Bwana, tunakuomba.
E mama yetu Maria, tuombe sana e mama, usituache gizani, kwa mwana tuombe.
Twivoya kwondu wa familia situ. Ame Mwĩai Ngai twikutungia muvea kwondu wa kinengo kya thayu. Twisi ve aingi mekwenda kwona muthenya uu wa umunthi, indi ti ithyĩ aseo mbee wa asu mekumeta kwaku. Twisia mikononi mokoni maku ame Mwĩai Ngai waitu, familia situ mbee wa moko maku. Twikuvoya utunenge veva waku mutheu nikenda atonye kututongoesya nthini wa familia situ, nikenda misyi yaitu itonye kwithiwa na muuo na wendo ta familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Ee Bwana, tunakuomba.
E mama yetu Maria, tuombe sana e mama, usituache gizani, kwa mwana tuombe.
Tusali kwa ajili ya wagonjwa, vile vile marehemu. Mimi nasali kwa lugha yangu. எங்கள் அன்பு தந்தையே இறைவா, நீர் இந்த உலகத்தை படைத்து அனைவரையும் வழிகாட்டி வருகின்றீர். இந்த நேரத்தில் கொரோனா வைரஸ் இதனாலும் மற்றபடி பல நோய்களினாலும் துன்புறும் அனைவருக்காகவும் மன்றாடுகின்றோம். அனைவருக்கும் நிறைவான உடல் நலத்தையும் மன வலிமையும் தந்தருளும். இதனால் அவர்கள் உமது பிள்ளைகள் என்பதை உணர்வார்களாக. மேலும் இறந்து போன ஆன்மாக்கள், யாரும் அறியாத ஆன்மாக்கள் உமது இரக்கத்தினால் நித்திய இளைப்பாற்றில் இளைப்பாறுவார்களாக. Ee Bwana, tunakuomba.
E mama yetu Maria, tuombe sana e mama, usituache gizani, kwa mwana tuombe. Ezi onye nwe m na Chineke, anyị ezukọla n'ihu gị n'ụbọchị tata. Nna Chike niile, anyị na-ewere onwe anyị na-ahanye gị n'aka maka ihe ọma nke ị na-emere anyị na ndụ, na anyị na-ayọzi gị n'oge ugbu a ụwa nọ na nsogbu dị iche iche, ọkachasị ọrịa nje korona, na anyị na-ewere ndị nke gị na-etinye gị n'aka ka ị na-echekwaba ha, na-agbaziri ha, ma mee ka ndị nke na-achọ otu a ga-esi were wepụta vaccine nke ọrịa nje coronavirus were nweta ya, ka ụwa were nwere udo ọzọ na ndụ.
Anyị na-efe gị n'ụzọ kwesịrị ekwesị. Anyị ayọ gị, Dinwenụ anyị. E mama yetu Maria. Usituache gizani, kwa maana tuombe. Let us now, in the silence of our minds, wherever you are, bring your petitions, your good heart desire before the throne of mercy, and believing that our God is going to grant you all that you ask today. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu,
sasa na saa ya kufa kwetu.
tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yetu pamoja na nia zetu mbalimbali ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba Roho Mtakatifu utufungulie zaidi siri ya sadaka hii kama alivyotuahidia mwanao. Atujulishe pia ukweli wote kwa rehema yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. E Bwana Baba mwema, Mungu Mwenyezi wa milele. Wewe umetimiza fumbo la Pasaka na kuwajalia leo Roho Mtakatifu wale uliowafanya kuwa wanao.
Ndugu zake mwanao wa pekee. Hapo mwanzo wa kanisa, huyu Roho Mtakatifu aliyafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akawaunganisha watu wa lugha mbalimbali katika kuungama imani moja. Kwa hiyo watu wote wanaishangilia Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Hata na majeshi yote ya malaika na watakatifu wa mbinguni wanaimba wimbo wa utukufu wako, wakiimba bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi." Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin Kivuva na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza Pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima
Utukufu wote daima na milele. Amina. Amina. Milele, milele. Amina.
Kama wana wa Mungu kuongozwa na Roho Mtakatifu, tusali ile sala Yesu mwenyewe aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe daima.
Kila mtu aliko, amani ya Kristo.
Tazameni mwanakondoo wa Mungu, tazameni anayeondoa dhambi za dunia, ambaye amewezesha Roho Mtakatifu kutusaidia. Heri yetu sisi tulioalikwa kwenye karamu hii ya mwanakondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakisema matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Tuombe. Ee Mungu, umelijalia kanisa lako mapaji yako ya mbinguni, uilinde neema hiyo uliyotujalia, ili mapaji ya Roho Mtakatifu tuliyopokea yasitawi daima, nacho chakula cha Roho kituongeze ukombozi wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Wherever you are and you are watching this Mass, we want to sing the Shukrani, and we invite you to dance the Shukrani wherever you are. And also, as we, the priest, represent you, we are going to dance, but do not laugh at our steps.
Baraka maalum katika sherehe ya Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Mungu Baba aliye asili ya nuru aliangaza leo akili za wafuasi kwa kuwapelekea Roho Mtakatifu. Yeye awape baraka na kuwazidishia daima huyo Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Roho Mtakatifu aliwashukia wafuasi kama ndimi za moto. Tunaomba azitakase roho zenu na mabaya yoyote na kuziangaza kwa nuru yake.
Amina.
Roho Mtakatifu aliwaunganisha watu wa lugha mbalimbali katika imani moja. Tunaomba awadumishe ninyi katika imani hiyo na awawezeshe kumwona yeye mliyemtumaini.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina. Nendeni na amani.